Kucha za mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC ziliwapata wakuu wa nchi. Wengine walihitajika kufika kizimbani. Wapo waliotulia wakisubiri uamuzi wa mahakama. Waathiriwa walihusishwa na ghasia zilizotokana na siasa.
The indictment has come because of the clashes between the two tribes, the Kalenjin and the Kikuyu. But these two clans, they came together and almost to say 100% elected the two president and the vice president. But ICC, what do the ICC need then?
Kukawa na sauti za mamlaka.
After having thoroughly examined and analyzed individually and collectively all the evidence presented, the Chamber, by majority, decided to confirm the charges against 4 of the 6 suspects.
Wakati mwingine mahakama ilikosa dira.
I filed a notice to the judges to withdraw charges against Mr. Francis Kirimi Muthaura.
Walionusurika bado wana kumbukizi.
Mbali na kuzama, sasa mimi nikapelekwa Hague kwa maneno hiyo hiyo tu ya uchaguzi. Tunaelewana? Sasa mimi kupelekwa hata huko Hague kushtakiwa. Sasa Omwami Musalia na ule mtu yangu Raila Odinga hata kunitembelea huko Hague kuniambia pole, hawakukuja.
Haya ni makala maalum ya mirathi ya siasa, darubini yetu ikilenga simulizi za mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC. Mimi ni Paul Nabiswa. Machafuko yaliyozuka katika mji mkuu wa Ivory Coast Abidjan na sehemu nyinginezo baada ya uchaguzi mkuu wa Novemba mwaka 2010 yalikuwa yakifuatiliwa kwa karibu na mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC. Aliyekuwa rais wa nchi hiyo Laurent Gbagbo alikuwa akashindwa katika uchaguzi huo na Alassane Ouattara. Zaidi ya watu 3,000 walifariki na zaidi ya 500,000 kupoteza makazi yao kutokana na mapigano hayo. Umoja wa Afrika wakati huo ulimtuma mjumbe wake ambaye alikuwa waziri mkuu wa Kenya katika serikali ya muungano Raila Odinga kuwapatanisha Gbagbo na Ouattara. Gbagbo alikuwa ikuluni na hakutaka kusikia la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Raila alifunganya virago.
One of the principal goals of my mission was to convince Mr. Gbagbo to accept that he needed to put his presidency on the agenda for discussions. In addition, it was imperative that the blockade of the Golf Hotel be lifted. Mr. Gbagbo gave me an assurance that this blockade would be lifted yesterday by midday, but he broke that promise for the second time in 2 weeks.
Wazo la kumtuma Raila katika kusimamia shughuli hiyo ilijikita katika tajriba aliyopata katika mzozo wa Kenya. Wakati upande wake wa ODM ulikataa kukubali matokeo ya uchaguzi yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi nchini Kenya, wakati huo ikiongozwa na Samuel Kivuitu. Kulikuwa na mzozo mkubwa wa Kenya na zaidi ya watu 1,000 walifariki na lukuki wakakosa pa kujistiri. Maji yalipozidi unga, vikosi vya Ouattara kwa ushirikiano na Ufaransa vilimuondoa ikuluni Gbagbo kwa mabavu Aprili mwaka 2011 akiwa na mkewe kwa njia ambayo baadhi walidai kuwa ilikuwa kumkosesha hadhi, na miezi michache baadaye akafunguliwa mashtaka katika mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC. Gbagbo alipokuwa akipambana na hali yake, kiongozi wa mashtaka wa mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu ICC Mosiizo Luis Moreno Ocampo alikuwa akikusanya ushahidi kuwafungulia mashtaka viongozi wa kisiasa ambao afisi yake ilidhania kuwa walihusika ama kuchangia katika ghasia za baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 nchini Kenya.
Walioingia katika madaftari yake walijumuisha Uhuru Kenyatta aliyekuwa naibu waziri mkuu, William Ruto aliyekuwa mshirika mkubwa wa Raila Odinga kabla na baada ya ghasia za uchaguzi,
We are pursuing our right as the people of Kenya, and we want to respect the police, and we want the police to respect the people of Kenya.
We shall do it again and again and again until Kibaki gets out of State House, and that will not be long, because he can only rule by the will of the people of Kenya. He cannot impose himself on the people of Kenya. That is undemocratic.
Ambassador, how are you, sir?
Balozi Francis Muthaura ambaye alikuwa katibu katika baraza la mawaziri na mwandani wa rais wa siku hizo Mwai Kibaki,
My name is Ali Mohamed Hussein. I was born on 16th of February 1956 in Eldoret, Kenya.
mkuu wa polisi wakati wa ghasia za uchaguzi Meja Jenerali Hussein Ali, mwenyekiti wa chama cha ODM siku zile Henry Kosgei, na aliyekuwa mtangazaji wa kituo cha Kass FM kilichokuwa kikitangaza kwa kabila la Kalenjin anakotoka William Ruto, Joshua Arap Sang.
Joshua Kirwa Sang. I was born on 9th September 1975, and I work with Kass FM International as a presenter.
Jaji kiongozi wa jopo hilo Ekaterina Trendafilova alitoa tarehe ya kikao cha baadaye, lakini mahakama ilikuwa imeshawishika na uzito wa kesi ya Kenya.
With respect to the criminal responsibility of Mr. Muthaura and Mr. Kenyatta, the chamber was satisfied that the evidence also established substantial grounds to believe that they are criminally responsible for the alleged crimes as indirect co-perpetrators.
Washukiwa waliporejea, Henry Kosgei ambaye alikuwa katika kundi la kwanza na William Ruto na Joshua Arap Sang waliolaumiwa kuchangia mauaji na vita katika sehemu za Rift Valley akanusurika, kwani upande wa mashtaka ulishindwa kumhusisha moja kwa moja na vitendo hivyo, sawa na Hussein Ali ambaye alihusishwa na kesi ya pili ya mauaji ya kisasi yaliyotekelezwa na kundi haramu la Mungiki katika maeneo ya Naivasha, karibu kilomita 80 kutoka mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Maafisa wa polisi pia walaumiwa kwa kuwaua kwa risasi wafuasi wa Raila Odinga katika maeneo ya Kibra na magharibi mwa nchi. Aliwaacha kizimbani Uhuru Kenyatta na Balozi Francis Muthaura. Waliosalia kizimbani ni lazima wangekuwa na wasiwasi kwa sababu zifuatazo. Kwanza, mahakama hiyo ilikuwa ikisikiza kesi ya aliyekuwa kiongozi wa waasi katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Thomas Lubanga, ambaye alikuwa mtu wa kwanza kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kuhusu mauaji yaliyotekelezwa katika eneo la Ituri katika vita vya pili vya DRC kati ya mwaka 1997 na mwaka 2007. Kwa mara ya kwanza mahakama hiyo ilikuwa imetoa kibali ya kamatwe kwa makosa ya uhalifu wa kivita, kuwasajili watoto katika jeshi, mateso kwa watu yaliyotekelezwa na jeshi lake la Union of Congolese Patriots ambalo pia lilihusika kwa mauaji ya kimbari sawa na ubakaji. Kesi yake ilianza mwaka 2009 na mwaka 2012 akapatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha jela miaka 14. Katika kipindi hicho, rais wa Sudan Omar el-Bashir alikuwa akitafutwa na kiongozi wa mashtaka siku hizo ajisalimishe Hague, lakini akaikumbusha mahakama hiyo kuwa Sudan ilikuwa nchi huru. Ocampo alipokuwa katika tafuta tafuta zake mwaka 2010 Agosti, Bashir ambaye alilaumiwa katika mauaji ya zaidi ya watu 400,000 ya Darfur ya mwaka 2005 alihudhuria hafla ya uzinduzi wa katiba mpya nchini Kenya. Vyama vya kutetea haki za binadamu vililaumu Kenya kumruhusu Bashir kuingia katika himaya yake, vikisema huo ulikuwa uvunjifu mkubwa wa mikataba ya kimataifa.
His Excellency Omar Bashir.
Hata hivyo, Bashir anayeaminika kuwa alikuwa akatumia dhana kuwa Sudan haikutia saini mkataba wa Roma, hivyo haikumuingia akilini kwa nini alikuwa kafuatwafatwa na mahakama hiyo.
Baadhi ya wanaharakati na watetezi wa haki za binadamu wakati huo walidhania kuwa mfumo uliochukua ICC wa kuandama viongozi wakuu wa nchi ilikuwa funzo kubwa. Mwalimu Mati ni mmoja wa wanaharakati waliotaka kesi ya Kenya iendelee Hague.
In terms of human rights, this is the only opportunity to be able to say in the future that impunity was ended definitively, starting from a certain point in history.
As noted in the recent submission.
Mahakama hiyo pia ilifaulu kumtia kizimbani aliyekuwa mtemi mwingine wa kivita katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Jean Pierre Bemba, ambaye alikamatwa karibu na Brussels, Ubelgiji mwaka 2008 kwa kibali cha ICC. Alikuwa na jeshi lake la uasi la Movement for the Liberation of Congo ambalo baadaye lilibadilika na kuwa chama. Jeshi hilo lilidaiwa kusababisha mauaji katika Jamhuri ya Afrika ya Kati mwaka 2002 pamoja na kuwabaka wanawake. Bemba alikuwa mmoja wa makamu wa rais wane wa DRC chini ya Joseph Kabila kutoka mwaka 2003 hadi mwaka 2006, lakini katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2006 alikuwa wa pili nyuma ya Rais Joseph Kabila. Alihukumiwa gerezani miaka 18 mwaka 2016, lakini akakata rufaa kuhusu uparaganyaji wa kanuni za kumshtaki katika ICC na kuruhusiwa kuondoka kizimbani mwaka 2018.
Menyeshejwe ariko nta na kimwe nemera muri byose.
Mwingine ambaye pia alipitia mikono ya ICC ni Bosco Ntaganda, ambaye pia alishtakiwa kwa mauaji ya maelfu ya watu katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, maeneo ya mashariki kama vile Goma, kupitia kundi la waasi la M23. Mwingine ambaye hadi leo ICC haijampata ni kiongozi wa LRA Joseph Kony, ambaye alisababisha mauaji ya zaidi ya watu 20,000 kaskazini mwa Uganda na kuwasajili watoto katika jeshi. Alionekana mwaka 2006 katika msitu wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na aliyekuwa makamu wa rais wa Sudan Kusini siku hizo, Daktari Riek Machar.
Me, myself, I know very well that the whole people, even the journalists, they don't know me because to get me is very difficult. First, Museveni also himself is blocking people not to meet me, so that people will believe that propaganda that Kony is a terrorist, Kony is a killer, Kony is a what. But I'm a human being like you.
Kibali cha kuwakamata yeye na makamanda wake kilitolewa, lakini baadhi waliuawa akiwemo Oti
I talk with him until he come.
aliyekuwa akimfuata kwa cheo. Kamanda wa cheo cha chini katika jeshi lake Dominic Ongwen ana kesi katika mahakama hiyo ya ICC na alifika huko kwa mara ya kwanza mwaka 2015.
The same witness told the court that at a time when she believed she was still too young to get pregnant, Ongwen had forced her to have sex with him and that she knew that she would be beaten if she refused. The circumstances in which he himself was abducted and conscripted into the LRA many years before may perhaps amount to some mitigation of sentence in the event that he is convicted of these crimes. They cannot begin to amount to a defense or a reason not to hold him to account for the choice that he made.
Jeshi la Uganda limekuwa likimtafuta Joseph Kony kwa siku nyingi katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Afrika ya Kati sawa na Sudan Kusini.
Yeah, it is true Joseph Kony has not been arrested. That was never our mission. Our mission was very specific to neutralize the resistance army. The resistance army has been neutralized, as I'm saying, and it ceases to be, it's no longer a threat to Uganda and to our northern part of Uganda in particular.
Na hata kiongozi wa mashtaka wa ICC Fatou Bensouda alizuru kaskazini mwa Uganda na kuwakumbuka waliouawa katika mapambano kati ya Kony na vikosi vya Rais Yoweri Kaguta Museveni kwa zaidi ya miaka 20. Hata hivyo, kesi za ICC zimekuwa zikichukuliwa vinginevyo na wanasiasa wa Afrika.
Yeah, thank you. See you later.
Kwa mfano, kesi ya Kenya ilitajwa na wakosoaji wa ICC kuwa ilikuwa ya kisiasa na jamii ya wanasiasa ilihudhuria vikao hivyo na kuonesha ushabiki kesi hizo zilipokuwa zikiendelea kabla ya kuanza kuporomoka moja baada ya nyingine.
Get a chance to see what evidence he has against us, and I'm sure it isn't nothing to worry about, because as we've been saying, I believe a lot of the things that have been put forward are fabrication. But we now get a chance, an official chance to actually see, and our defense teams to see what we've been accused for and what evidence supposedly he has.
Sasa Omwami Musalia na ule mtu yangu Raila Odinga hata kunitembelea huko Hague kuniambia pole hawakukuja. Karibu. Ama namna gani? Sasa na unajua Mungu naye alali. Nikaomba Mungu, Mungu akanisaidia akanipitisha kona hivi mpaka nikatoka huko. Maneno ikaenda vile mnajua. Sasa maneno ndio hii. Sasa mimi kwa mpango ya Mungu niko mbele ya Musalia kidogo na niko mbele ya Raila kidogo.
I explained to the judges the reasons for my decision, specifically the severe challenges my office has faced in our investigation of Mr. Muthaura. The fact that several people who may have provided important evidence regarding Mr. Muthaura's actions have died, while others are too afraid to testify for the prosecution.
Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto waliposhinda uchaguzi wa mwaka 2013 wakiwa wanakabiliwa na kesi za ICC, Umoja wa Afrika ulilaumu ICC kwa kuingilia masuala ya Afrika na kuwa na ubaguzi.
Kenya was accepting the ICC because they did not also have confidence in their judiciary. Now they have. We've also seen that it has been reformed. We have seen the elections. We have seen even with the complaints of the elections, the Kenyans have not taken to the streets, but they've taken to the court, to their own courts, and their own courts have made judgment, and that judgment has been accepted by all Kenyans.
Is not the headquarters of ICC anyway. And we don't want it in this region at all. We didn't sign it, Zimbabwe. We said, no, we don't submit ourselves to justice outside our country. What for?
Viongozi wa Kiafrika walitishia kujiondoa katika mkataba wa Roma wakishinikiza kesi ya Kenya iahirishwe. Hilo aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan alipinga.
When I hear the debate going on, the leaders are protecting themselves. No one speaks for the victims. If they fight the ICC, vote against the ICC, withdraw their cases, it will be a badge of shame for each and every one of them and for their countries if they do that. I am therefore concerned by recent efforts to portray the court as targeting Africa. I know this is not the case.
Kenya ilijipata katika njia panda baada ya kushindwa kwa hukumu washukiwa wa ghasia hizo, jinsi alivyoshauri jaji wa mahakama ya rufaa Philip Waki aliyeongoza jopo la kuchunguza chanzo cha mapigano hayo.
My great pleasure to hand over to Your Excellency the entire report of the Commission on this matter. Thank you.
Aliwasilisha bahasha ya washukiwa wakuu kwa Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu wa wakati huo Raila Odinga, na ujumbe ukafika baadaye kwa aliyekuwa mpatanishi mkuu wa mzozo wa Kenya hayati Kofi Annan.
The Commission has in possession the names of powerful individuals in politics, in government, in business, the police, and elsewhere, whose capacity for interference with the evidence can neither be assumed nor dismissed.
Wengine walioonja ghadhabu za ICC wanajumuisha Germain Katanga aliyehusishwa na mauaji ya Bogoro huko DRC. Alifungwa jela miaka 12 baada ya kupatikana na hatia mwaka 2014. Alihamishwa hadi katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC kumaliza kifungo chake. Mkataba wa Roma ulizinduliwa mwaka 1998 na kuanza kutekelezwa mwaka 2002. Marekani ilitia saini mkataba huo chini ya aliyekuwa rais wa wakati huo Bill Clinton mwaka 2000, lakini hati hiyo haikupelekwa katika bunge la Congress kuidhinishwa. George Bush aliposhika ngazi mwaka 2001, Marekani haikuendeleza jitihada za Clinton kuashiria kuwa Marekani ilikuwa imejitenga na mkumbo huo wa haki.
Mataifa mengine ambayo hayakusaini mkataba huo yanajumuisha Urusi, Israel na Sudan, na huenda ndio sababu Bashir haoni sababu ya kujipeleka ICC. Hata hivyo, ICC imepiga ufanisi mkubwa kwa kufaulu kuwasukuma jela baadhi ya watu wanaodhaniwa kuwa walihusika pakubwa katika makosa ya uhalifu wa kivita. Hata hivyo, imevutia mtazamo hasi katika kesi zilizotupiliwa mbali. Kwa mfano, kulikuwa na chereko miongoni mwa wafuasi wa Laurent Gbagbo alipoachiliwa. Ushahidi ulipokosekana katika kesi ya Kenya kutokana na sababu mbalimbali, zingine zikijumuisha kutoweka kwa mashahidi kwa njia zisizoeleweka, imani kwa mahakama hiyo ilipungua. Jean Pierre Bemba alipoachiliwa huru mwaka 2018 alifungua milango ya furaha kwa wafuasi wake. Alitaka kugombea urais nchini humo mwaka 2018, lakini tume ya uchaguzi ya nchi hiyo ikamtupa nje kutokana na makosa ya ICC. Wengine pia wamekosa hamu na mahakama hiyo, kama vile wafuasi wa rais wa Burundi Pierre Nkurunziza ambao waliandamana mahakama ya ICC iliposema kuwa itachunguza mauaji yaliyotokana na hatua ya Nkurunziza kugombea kwa mabavu urais mwaka 2015. Ghasia zilifuatia katika sehemu nyingi, ikikumbukwa kuwa kulikuwa na jaribio la kumpindua Nkurunziza aliyekuwa katika mkutano wa marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mwenyekiti wa kikao akiwa rais wa Tanzania siku hizo, Rais Jakaya Mrisho Kikwete.
The summit condemns in the strongest terms possible the coup in Burundi, and the summit is of the view that it does not solve the problems of Burundi. We all agreed that the conditions at the moment are not conducive for elections to be held.
Mataifa mengi ya magharibi ndio wafadhili wakuu wa mahakama hiyo, na jambo ambalo halipingiki katika mikondo ya ICC ni kuwa njia ya haki inapanda shuka nyingi na inahitaji ujasiri wa moyo kufikia malengo yake kutokana na vimbunga vya siasa vinavyoikabili. Paul Nabiswa, makala ya Mirathi ya Siasa.